Asante dokta. Ya kimsingi mtu ananiuliza miaka mitatu ni zii au oye. Kusema ukweli, katika tofauti ni kwamba tulizoea kugombezwa kwa sauti kali, kwa sasa tunagombezwa kwa sauti nyembamba ya mama. Lakini unajua tofauti ya kipigo cha baba na mama ni kwamba baba mara nyingi hata akikutandika hamkutani mara kwa mara, kwa hiyo lakini mama anaweza akakutandika mnakutana jikoni. Kwa hiyo naona kimsingi ukiniuliza tupo mahali pale pale. Ukitizama chaguzi ndogo hizi za madiwani ni aibu isiyomithilika. Kwa hiyo ukiniuliza kimfumo ni kwamba tuko pale pale. Kilichobadilika ni kwamba kwa sasa tuna mtu ambaye, wakati ule tulikuwa na mtu ambaye anasema, kwa sababu uzuri wa Magufuli mimi nilikuwa napenda anasema kabisa, we nikupe gari nikupe nini afu ninyime ushindi, over my dead body. Mimi hili hapana, lakini hakuwa na kauli za uongo uongo. Kwa sasa hapa tulipo, nataka kusema mimi niseme tu ukweli kwamba kama tungekuwa ni timu hii ni full Taifa Star, yani ndio kile kichwa alichokisema ni Taifa Star kabisa, yani ni timu ambayo huwezi kuelewa inataka ushindi, haitaki ushindi, na malengo gani, huwezi kuelewa malengo. Yani kama tuko katikati ya bahari, ni kwamba sio nahodha wala sio abiria wanaojua wanakoenda, yani chombo inazunguka tu hapo katikati ya maji, hakuna anayejua tunako kwenda. Kwa hiyo kimsingi hajaonyesha, yani huwezi kunionyesha. Mtu akiniuliza unaweza ukajua rais wako amekupeleka wapi au anapeleka wapi taifa, nikamwambia hapana, kimsingi siwezi kujua. Na kimsingi ni kila ninavyojaribu kutafakari anaona. Nakumbuka sisi wakati tunakuwa kuna mchezo tulikuwa tunacheza unaitwa hangaisha bwege, yani hamwendi kokote, mnapigana, unaingiza huku anakimbilia huku ili achukue mpira huku. Kwa hiyo tunachezewa, ndio maana utakuta tunakimbilia vitu chip chip, mara nchi ya furaha, sijui nchi ya nini, yani vitu visivyoeleweka. Kwa kweli ukimkuta mtu mwenye furaha kwenye taifa letu lazima ana utaira wa akili. Hatuna kitu chochote cha kufurahi kwa sababu tunapigwa matatizo kwenye umeme, matatizo kwenye kila kwenye hali ya uchumi, matatizo kwenye kipato, matatizo hakuna ajira za kutosha, matatizo kwenye uwajibikaji, matatizo kwenye masuala ya katiba na kisheria, ambapo vyombo vingi vya maamuzi vimeparalyze. Hatuna sababu, yani Mtanzania hana sababu ya kufurahi, kwa sababu ili ufurahi una sababu. Kwa hiyo hata mtu akikwambia eti Tanzania ni ya tatu kwa furaha, lazima mtu huyo ana matatizo. Kipimo chake alichotumia ni kipi? Na Watanzania ni wapi? Labda ni DP World wanaweza wakawa wanafurahia kupewa bandari ya bure, lakini hakuna Mtanzania kabisa yoyote ninayemfahamu mwenye akili timamu mwenye furaha. Wote tuko down, hatujui kesho tutakwendaje. Kila kitu anachokifanya hao wenzetu unajiuliza, hivi hao wenzetu waga walisoma shule gani? Wametoka na taasisi za ajabu. Zingine zinapendelea dini hii zikiondoa dini hii, lakini mpaka unajiuliza kwamba tunafika hapa kwa nini? Tunafika hapa? Tunafika hapa kwa sababu tuna viongozi wanaofikiri kuiba uchaguzi, hawafikiri maendeleo ya taifa, hawafikiri kesho ya vizazi vijavyo, hawafikiri kuhusu namna bora ya kutumia rasilimali zetu. Kwa hiyo ukiniuliza, yuko kwenye negative zero. Mimi Magufuli ninatofautiana naye mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya mambo ningeweza kumpata positive one, positive two. Lakini hawa sasa tuko negative zero, tunakwenda negative 2, 3 huko chini, hatuelewi tunakwenda wapi. Tumechomoka baruti. Ukituuliza tunakimbia mbio za mita ngapi, mtu hawezi kukuambia. Ni vurugu vurugu. Kwa hiyo kimsingi ukiniambia ni zii, zii anakuwaga ni mtu ambaye angalau amefanya kitu fulani kakosea au akashindwa kufikia malengo, lakini ukiniuliza hata kuna kitu gani kinafanyika, hakipo, hakipo. Wanafanya nini? Hakipo. Toka waingie wanafanya nini? Zaidi ni kukopa Nafuata mwenzao alikopa, tukaona vitu alivyokuwa akifanya, hawa wenzetu wanakopa, haijulikani wanafanya. Wameleta hiyo treni ni ngwandu ngwandu, sio treni hiyo, ni ngwandu ngwandu. Yani ni, kama ni treni, sio tukisema ni babu ya treni, sijui ni bibi ya treni. Yani huwezi ukatarajia at this time ukanunua ngwandu ngwandu kama ile, alafu kila siku unazindua. Yani kote kote kujiamini, kila siku uko na waandishi wa habari, mara ufukuze hawa, kwa sababu ile ni ngwandu ngwandu, utafikiri ile ndio gari moshi. Yani ukisikia gari moshi ndio hiyo sasa iliyoletwa hiyo. Kwa hiyo kimsingi hawa watu tukiwapa zii au tukiwapa hoye tunawaonea tu. Mimi nadhani tu hawapo. They've just vanished in the thin air. Tunasikia mvumo wa kama upepo, hatujui unaelekea kusini, hatujui mashariki. Hawapo, ndio maana hawana lolote tangible wanaloweza kulishika na kuwaonyesha Watanzania kwamba hili ni langu. Haya yote tunayoyaona ni ya Magufuli. Sasa unaniambia miaka 3 ya mtu huyu amefanya nini? Si tulitarajia kwa wapigania haki za wanawake kwamba sasa ndio tuone wanawake watuprove wanaume tulivyo wrong, watuprove kwamba wenyewe ndio waadilifu, watuprove kwa kulinda fedha za serikali, watulinde, watuprove kwa kuzuia safari zilizokuwa na msingi, watuprove kwa kuweka uwajibikaji katika vyombo vya msingi. Lakini nahakikisha kinachonisikitisha, wanawake wamejipiga chenga na kufunga golini kwao dakika ya 119. Kwa hiyo wamebakiza dakika moja ya nyongeza na wameshasababisha penalty kuelekea golini kwao. Kwa sasa labda wajiandae kufanya surprise ya kuiba uchaguzi, ila ukiwapa zii unawapendelea tu. Hamna sehemu unapoweza kuwaweka, kwa sababu hata silabasi wanaotumia hawaeleweki, formation wanaotumia hawaeleweki, uelekeo wanaokwenda haueleweki, na mipango wanaofanya haieleweki. Mimi naweza nikasema tuko gizani, kwa hiyo hata kuwapa zini kuwapendelea. Asante Dada Maria.